Mimi naitwa Judith Stanislaus, ni mwana UKIU. UKIU ni kikundi cha kilimo na wakulima na wafugaji Mbeya, na tumeunganishwa wakulima wadogo wadogo kwa ajili ya kusaidiana, kuinuana ili tufanye kitu kikubwa katika kilimo. Na tunachofanya hapa, tuna mifugo mingi, kuna mifugo ya sungura, kuna mifugo ya ng'ombe, kuna kuku, kuna nyuki. Yani ni ufugaji wote ambao utakuwa utamfanya mfugaji aende afuge kisasa kwa ajili ya biashara, kwa sababu wengi tumezoea tunafuga kwa ajili ya chakula, lakini tunataka tufuge kwa ajili ya biashara. Na sasa hivi naona kwamba sungura ni mfugo ambao umekuja juu zaidi na ni nyama nzuri kwa wazazi, ni nyama nzuri kwa sababu ni nyama nyeupe. Kwa hiyo sasa Tanzania niseme na Afrika tulikuwa tumezoea kutumia sana nyama nyekundu, lakini kuna alternative ambayo ni sungura, nyama nyeupe na ni nzuri kwa afya, haina mafuta mengi. Kwa hiyo wale watu ambao wanahitaji kupata lishe, sungura ni mzuri. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunafuga sungura, tunafuga mifugo mingine, lakini zaidi tumebase kwa sababu ni nyama yenye afya na inafanya nini? Inanunulika zaidi sasa. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunafuga kwa ajili ya nani, na tunachofanya sisi kama wakulima wadogo wadogo, tunatamani wakulima wengi wajiunge na sisi ili tufanye kitu kwa ajili ya biashara. Nyama ya sungura sasa hivi inahitajika ulimwenguni kote. Kuna masoko makubwa ambayo hata tukisema tuanze kufuga hapa hatuwezi kufika kokote. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni kwamba tufuge kwa ajili ya kutoka nje. Soko la ndani lijae, tutoke nje. Tunafuga ili tuzalishe wenyewe, kama ni nyama tutengeneze wenyewe, tupaki, tuuze. Tunafuga ili tu nani, kwa sababu zamani tulikuwa tunachukua nani hizi nani, wanaenda kuchinja Arusha, wanaenda Kenya kuchinja sungura kibiashara, kwa sababu wana viwango nani, wana bucha za viwango. Sasa hivi sisi tunataka tufanye hiki kitu Mbeya na tusambaze Tanzania, tusambaze nje ya nchi ikihitajika. Zambia, Malawi kuna soko lipo linahitajika la sungura. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi tunahamasisha watu kuja kujiunga na UKIU, kikundi cha wakulima na wafugaji Mbeya. Na natamani yani Watanzania wote wajue hiki kwamba sio Watanzania, hadi nchi nyingine pia wajue kwamba kuna kitu kinaendelea, afu waje kujiunga.